Kwingineko, muungano wa CORD umejitokeza kupinga hatua ya serikali kuu kuwakashifu magavana kuhusu ufujaji wa fedha za umma. Wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga katika mtaa wa Kibra mapema hii leo, CORD imesema kuwa serikali kuu haijawajibika vilivyo kuhusu matumizi ama utumizi mbaya wa fedha licha ya kuwadanganya Wakenya kuhusu azma yao ya kutoa mgao wa asilimia 43 ya bajeti kwa serikali za kaunti. Kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, muungano huo tayari umefikisha saini milioni 1.4 za kura ya maamuzi na bado wanajibidiisha kufikia milioni 5.
Siku moja baada ya chama cha TNA kutangaza kukusanya saini milioni 10 za kupinga kura ya maamuzi, muungano wa CORD umeisuta serikali ya Uhuru Kenyatta kwa ufujaji wa fedha za umma. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amesema serikali ya Jubilee imekuwa mstari wa mbele kuelekezea lawama magavana, wakisema wanajilimbikizia fedha kiholela.
Wao sasa wanadanganya nyinyi ati sasa tunapeana 43%. Ulize 43% ya hesabu gani? Hesabu ya 2009. Isa 2009 ukichukua hesabu ya sasa, bajeti ya sasa ni 12% ambayo wamepeana.
Suala la Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya kudengua meli iliyopatikana na shehena mihadarati vile vile lilijitokeza, huku CORD wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika kwa uharibifu wa mali ya wenyewe.
Sababu meli yetu ya CORD imetuambia lazima tufate njia ile, na hiyo njia ni kwamba tunataka referendum. Mimi nauliza nyinyi wananchi, kama yuko mjumbe hawezi fata mambo ya CORD, mtamfanya nini?
Hapana, anza kuongea na gavana ati gavana amechukua pesa hapa. Kama gavana ameiba pesa, siashikwe pashtakiwe, siashikwe ashtakiwe. Hiyo ni uongo mtupu.
Muungano wa CORD uliendelea na shughuli ya kukusanya saini milioni 5 katika mtaa wa Kibra ili kuwafikia malengo yao ya kuanzisha rasmi kura ya maamuzi, kubadili baadhi ya vipengee katika katiba. Huku miungano ya CORD na Jubilee ikijaribu kuonyeshana ubabe wao kwa shughuli nzima ya kura ya maamuzi, chama cha TNA tayari kimeanza kukusanya saini milioni 10 za kupinga shughuli hiyo, huku CORD ikijaribu kuwafiki kura milioni 5 kurahisisha kazi yao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika mtaa wa Kibra, Nairobi.